Wakati vijana wengi wakisubiri kuajiriwa, kuna wale ambao wameamua kuamka na kujiajiri wao wenyewe. Hii ni Phinu Media, nikukaribishe mtazamaji popote pale ulipo. Matumaini yangu ni uzima buheri wa afya kabisa. Kipindi hewani ni The Morning Echo, kipindi ambacho kinakukutanisha na watu mbalimbali, vijana mbalimbali ambao wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Jina langu ni Josephine Geoffrey. Niko hapa kwa kusindikiza wewe mtazamaji kuianza siku yako kwa nguvu, matumaini na tabasamu mwanana. Na leo nimebahatika kuwa na kijana ambaye aliamua kujiajiri yeye mwenyewe na kuachana na fikra za kuajiriwa. Atatuambia mengi kwa safari yake ilipoanzia mpaka hapa alipo. Karibu sana.
Asante.
Kwanza kabisa tuambie wewe ni nani, lakini pia ni shughuli gani hasa ambazo umekuwa ukizifanya?
Kwa majina anaitwa Philbert Godfrey Lusesa. Anatambulika sana kwa jina la Lusesa. Mimi shughuli ninayoifanya ni team leader. Amini kuna vijana ambao nawasimamia kwenye biashara ya kazi ya kusajili line mtaani. Kwa ndo sana shughuli yangu ambayo naifanya.
Okay, sawa. Wazo la kujiajiri lilianzia wapi?
Wazo la kujiajiri lilianzia pale ambapo nilitafuta kazi sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata nafasi ya kuonyesha labda uwezo wangu na ikashindikana. Kwa katika harakati za kujitafuta ndo nikajikuta nimeingia huku kwenye hii biashara ya kusajili, tuseme kazi ya kusajili line. Hivyo ndo nilivyoanza.
Sawa. Kabla sasa ya kujiajiri na kujikita kwenye hii kazi yako, ulikuwa na mtazamo gani kuhusiana na swala zima la kazi za serikali ama sekta binafsi?
Nilikuwa na mtazamo mzuri kwa sababu mwisho wa siku kama mtu amesoma na akimaliza anatarajia labda kuajiriwa. Lakini sasa nafasi zinapokuwa ni chache, hakuna nafasi kwa watu wote. Maana yake ni kwamba mtu anatakiwa ujiongeze, uangalie namna gani unafanya ili kujitengenezea kipato wewe mwenyewe.
Sawa. Kuna vijana wanaamini kufanikiwa mpaka waajiriwe serikalini. Kwako wewe, nadhani hiyo iko sawa?
Iko sawa kulingana na mitazamo yao, lakini kwa mimi ambaye tayari sipo kwenye ajira za serikali, nipo kwenye hizi labda tuseme private sector, mafanikio yapo sehemu yoyote. Unaweza kupata mafanikio ukiwa serikalini, lakini pia unaweza kupata mafanikio ukiwa kwenye nje ya serikali, kwa sababu kote kote kuna kazi.
Nje ya serikali.
Hicho ndio ninachoamini.
Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Mtaji kiukweli, mtaji wangu mimi ni watu. Ni watu kwa sababu kazi yangu inahusisha watu, hasa vijana. Niliamini nilipewa hiyo idea ya kwamba bwana, unaweza ukawa team leader, ukatengeneza team, ukaisimamia, sisi tutakusupport labda kwenye vitendea kazi. Kwa hiyo mimi nikatafuta wale watu nikawafundisha kazi. Baada ya kuwafundisha kazi inavyotakiwa kufanyika, ndio tukaanzia hapo. Kwa hakuna mtaji kwamba eti sijui nilitoa fedha sijui, hapana. Mtaji wangu ulikuwa ni watu. Ndio.
Kila mwanzo wa safari huwa kunakuwa na changamoto mbalimbali. Sasa katika safari yako wewe hii ya kujiajiri, ni changamoto gani hasa ambazo ulikutana nazo?
Changamoto ambazo zilikuwa zinakuja ni kwa mfano, umemtafuta kijana labda haujui sehemu anapotoka, umempa vitendea kazi, ameanza kufanya kazi, anafanya kazi, baada ya muda yule kijana anaondoka na vile vitendea kazi. Sasa vile vitendea kazi akishaondoka navyo kumpata unakuta ni changamoto, tayari ushaingia sawa. Kwa hizo ni changamoto ambazo tulikuwa tunakumbana nazo, na nadhani mpaka kwa sasa kidogo zimepungua, lakini bado tunaendelea nazo kwa sababu sio vijana wote ambao unawapata wanakuwa ni waaminifu. Kwa kuna wengine ambao unafanya nao kazi wanakuwa ni waaminifu, wakisema kwamba bwana, labda mimi nataka nipumzike nifanye vitu vingine, anakufuata na kurudishia vile vitendea kazi. Ila sana sana waga ni unawekeza kwa mtu, yule mtu akianza kupata kile labda kitu ambacho alikuwa anakifanya, akianza kupata labda pesa, mwisho wa siku anaweza kaondoka na kile kifaa kitendea kazi ulichompa, ambayo ni gharama sasa ya kampuni. Sasa na kampuni automatic inakuja kunikata mimi ambaye ndo niliyokabidhiwa kama team leader. Kwa hiyo kuna mfumo ambao umeweka kila mwezi unakuwa unakata ikiwa akifanya kazi.
Sawa.
Hizo ndo changamoto.
Kuna kipindi ulishawahi kata tamaa kabisa na ukafikiria kuachana na hiyo kazi, ukasema mimi kazi sasa sitaki tena, hapa nilipofika inatosha?
Binafsi sijawahi kukata tamaa. Ingawa changamoto hizo zipo, lakini sijawahi kukata tamaa kusema kwamba labda naacha kazi. Amini labda kwa sababu ya changamoto labda za kazini au nini, hapana. Hiyo sijawahi kukata tamaa. Ingawa mwingine anaweza akafikiria labda kwamba ni kazi ngumu sana, siwezi kuifanya nini, akikuona anasema labda mimi ile siwezi. Kuna mwingine ukikutana naye anaweza kumwambia bwana, nyinyi mnafanya kazi labda muda mrefu, hamna chochote unachokipata labda nini, lakini wanasema gasili ya mtungi anajua kata. Kwa kama ingekuwa ni kazi ambayo ni ya kukatisha tamaa na haina matokeo mazuri, ningekuwa nishaacha, lakini sijawahi kufikiria kukata tamaa.
Wewe ni kijana ambaye umefanikiwa kwenye swala zima la kujiajiri. Sasa ni vitu gani muhimu ambavyo kijana anatakiwa afanye ili aweze kufanikiwa kwenye kujiajiri?
Kwanza mimi naweza nikasema bado, lakini sijafanikiwa. Bado naendelea kujitafuta pia.
Ndio.
Ninachoamini ni kwamba kijana ambaye anataka kujiajiri au anataka kujiunga na sisi asiwe na mafikirio ya kwamba nikitaka kufanya kitu fulani watanionaje au watanichukuliaje. Kuna bosi wangu mmoja aliwahi kusema unaweza ukatoka nyumbani umevaa vizuri, umependeza, alafu nasema leo nimependeza, kwa nikipita mtaani watu wataniona. Kumbe hao watu hata hawana hata muda wa kukuona, wako busy na vitu vyao. Kwa hiyo muda ambao yeye anafikiria kwamba nikianza kufanya kitu fulani watu watanionaje, watanichukuliaje, muda unaenda, umri wake unaenda, ila yeye anatakiwa tu aamue kwamba bwana, mimi nimeamua kufanya kitu fulani. Akifanya kwa moyo wake na kwa nidhamu, mwisho wa siku atasonga mbele.
Wewe ni team leader mpaka sasa, nyuma yako una vijana wangapi ambao wewe unawaongoza?
Ndio. Ndio. Wastani wa chini vijana nilionao ni kama 80 ambao niko nawasimamia mpaka sasa.
Na wastani ya juu, wewe umetuambia ni ya chini.
Ingawa kipindi cha nyuma nishaikuwa na vijana mpaka 150 ambao nilikuwa nafanya nao kazi, nilikuwa nawasimamia, lakini kukatokea mabadiliko kidogo, kwa sababu vijana pia na wenyewe wanakuwa, wengine na wenyewe wanataka kuwa team leader. Kwa hiyo unawatrain, ukiona huyu anaweza, unampeleka kwa kiongozi anayehusika kusimamia team leader, anampa nafasi na yeye ajaribu, akishindwa basi. Kwa hiyo nishaikuwa na watu kama 150 hivi, lakini kwa sasa wanacheza kwenye 80, 70 na.
Unadhani ni kwa nini vijana wengi wamekuwa waoga kuanzisha biashara ama kujiajiri wenyewe?
Wamekuwa waoga au kuanzisha biashara kwa sababu nadhani wengi hawajataka kujaribu na hawataki kujifunza, kwa sababu kungekuwa kuna platform za jamii labda au serikali kuwatembelea vijana, kama nadhani ilikuwa hiyo mfumo, nadhani kuna kipindi ilikuwa umeanzishwa kutembelea makundi ya vijana, kuwapa elimu kwamba kuna kitu fulani ambacho ukianza nacho kukifanya ni kidogo, lakini baada ya muda unaweza ukakifanya kikakuletea matokeo makubwa zaidi. Kwa mfano, kuna vijana ambao sisi tunafanya nao kazi hizi za kusajili line, wanatembea mtaani. Yule ambaye sisi tunamuita mvivu anaweza kaingiza walau 300,000 kwa mwezi kamisheni yake, huyo ndio tunaita mvivu.
Ndio.
Lakini wale ambao wanapambana wanafanya vizuri wanaingiza hata zaidi ya milioni 1 kwa sababu wameamua kupambana. Na katika hawa vijana sio kwamba hawajasoma, kuna wengine tunafanya nao kazi ni wasomi, wanatuzidi hata sisi elimu, lakini tunafanya nao kazi kwa sababu wanajua nini wanakifanya, wameamua wao kupambana. Kwa hiyo nadhani ni asilimia kubwa labda hawajataka kujifunza, na huenda labda tukipita mtaani au vijana wakipita mtaani wanawachukulia kwamba ili waingie huku aidha kuna pesa inatakiwa itolewe au inahitaji uwe na connection na mtu fulani ndio upate hiyo kazi, kitu ambacho sio sahihi. Unaweza ukaanza, kwa sababu mwanzo ni mgumu, unaweza kaanza taratibu kwa malipo ya chini kwa sababu ya performance yake, lakini kadri performance inavyoenda inakuwa, automatic na malipo yake yanaenda yanaongezeka.
Sasa elimu yako ya darasani imekusaidiaje kwenye safari yako hii ya kujiajiri?
Elimu yangu ya darasani imenisaidia kwa sababu Nadhani kuna wakati mwingine hata bila hiyo elimu sidhani kama ningeweza hata kuwasimamia hata watu ambao niko nao. Kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa haijanisaidia kuajiriwa labda serikalini, lakini ikawa imenisaidia kuwasaidia vijana wenzangu ambao niko nafanya nao kazi, kuwaelekeza namna nzuri ya kufanya kazi. Naweza nikawa mimi sio mtunza pesa, lakini wao nikawafundisha namna nzuri ya kutunza pesa zile ambazo wanazipata kupitia kazi tunayoifanya. Ndio.
Sawa. Sasa kwa upande wa serikali, lakini pia jamii kwa ujumla na taasisi mbalimbali, zinaweza kufanya nini ili kuwasaidia vijana ambao wanatamani nao siku moja wawe na ajira zao binafsi?
Nadhani sana ni elimu, na wao hawataki kuchoka kutoa elimu. Elimu zinavyokuwa zinatolewa kwenye makundi mbalimbali ya vijana zinasaidia kwa kuamua wale vijana kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wengine wanatoka kwenye, amini kama alikuwa ni mtu wa nyumbani, akikutana na wenzake au wakikutana sehemu akipewa elimu ile inawasaidia, wanaweza kaanzisha. Kuna vile vikundi wengine naonaga wanaanzisha vikundi vyao vya ujasiriamali, wanaanza kufanya huo ujasiriamali. Mwisho wa siku mwingine anaweza kaona kwamba mimi naweza nikafanya vitu vyangu kivyangu, kwa hiyo tayari akawa ameshajitoa pale, anaenda anafanya vitu vingine, lakini kupitia elimu ambazo watakuwa labda wanazipata mtaani, ambazo zitakuwa zinatolewa kwenye huu mfumo wa amini kijamii pamoja na hiyo kiserikali, inaweza ikasaidia kupunguza kero ya watu kutokuwa na ajira, kwa sababu inaweza ikawasaidia.
Sawa. Sasa hivi kumekuwa na vijana wengi ambao mitandao ya kijamii imekuwa ikiwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa tukija kwa upande wako wewe ambaye umeamua kujiajiri, hii mitandao ya kijamii ina mchango gani katika safari yako hii?
Mitandao ya kijamii kwa upande wangu mimi inanisaidia sana, kwa sababu kwa asilimia kubwa kazi ninayofanya inahusisha mitandao ya kijamii. Inahusisha mitandao ya kijamii kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hata kazi zinazozifanya mawasiliano mengi tunayatumia kwa WhatsApp. Kuna groups zile za WhatsApp za kazini ambazo ndo kila taarifa mpya inatumwa kule. Lakini kuna hizi social media nyingine ambazo sasa huko unaweza ukaposti labda tangazo lako la kutafuta vijana, unatafuta vijana labda kwa ajili ya hiyo kazi yetu ambayo tunakuwa tunafanya. Wengine wakiona wanakupigia, kwa unapata vijana pia kupitia hiyo. Kwa hiyo zinasaidia kwa namna moja au nyingine.
Sawa. Kosa kubwa ulilowahi kulifanya katika kazi yako?
Kosa kubwa nililowahi kufanya ni kumdanganya bosi wangu. Hilo siwezi kukata.
Tajiri anayekuvutia zaidi?
GSM.
Neno moja kwa vijana wanaosubiri ajira.
Waendelee kusubiri kwa sababu mitazamo inatofautiana. Mitazamo inatofautiana. Waendelee kusubiri, lakini pia wasichoke kujaribu. Waendelee kujaribu pia kuomba kadiri ya uwezo wao. Siku moja watapata.
Kuna vijana wengi sana wako mtaani wanatafuta ajira na hawajui waanzie wapi. Sasa tukija kwenye chaneli yako wewe kama team leader, unawapa fursa gani?
Kwenye chaneli yetu sisi kama team leaders, nafasi za kazi ni nyingi sana. Kwetu sisi kuna nafasi hizo za kusajili line zinahitaji watu, kuna issue za kuuza router, kuna issue za kuuza simu za kampuni. Hizo zote ni fursa ambazo zinaweza zikawasaidia wao wakapata pesa au wakapata kipato cha kuendesha maisha yao, na hakuna gharama yoyote ya kusema kwamba labda mtu anaweza akaja labda anataka kufanya hizo kazi, kuna chaji yoyote ambayo anatozwa.
Sawa, kakusikia sasa hivi kijana ambaye anatafuta hiyo fursa, anakupataje?
Kijana ambaye anatafuta hiyo fursa au anatafuta hizo nafasi, upatikanaji wangu mimi sana ni kwenye simu. Anaweza akanipata akitembelea ofisi zetu ambazo ziko pale jirani na Mpanda Plaza za Vodashop, lakini pia anaweza akanipigia mimi binafsi simu yangu ambayo ni 0757094495, 0757 no 0757094495.
Hizo ndo namba yangu ambayo inapatikana.
Ni kwa ajili ya kupiga tu.
Inapatikana WhatsApp, inapatikana kwa ajili ya kupiga, nadhani message, kila kitu ndo namba ninayotumia.
Message.
Kibiashara, kila kitu, hiyo ndo ninayotumia.
Sawa. Kwa kumalizia sasa, ungepewa nafasi ya kuongea na kijana, ungemwambia nini kuhusiana na swala zima la kukata tamaa, lakini pia kusubiri tu ajira?
Mimi kwa kijana ambaye imekata tamaa ningemshauri asikate tamaa, kwa sababu kuna usemi wanasema dunia haina huruma kwa mtu ambaye hana kitu. Kwa hiyo hatakiwi kukata tamaa, isipokuwa yeye anatakiwa tu ajipambanie yeye mwenyewe. Ingawa kuna wengine anaweza kawa labda na nafasi ya kusaidiwa, lakini yeye kama yeye binafsi lazima awe na ule moyo wa yeye kujipambania kwamba bwana, mimi nimeamua kujipambania, nimefanya hiki nimefeli, nimefanya hiki nimefeli, nimefanya hiki. Tunajifunza kwa watu wengi. Unakuta kuna mtu anakuambia bwana, nilianza biashara, nilifanya moja mbili tatu nikafeli, nikafanya mara pili nikafeli, lakini mwisho wa siku anakuja kuwa vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikamshauri asikate tamaa.
Nikushukuru sana. Natumai kijana ambaye amekusikia sasa hivi hatokata tamaa, hata kama alikuwa na huo mpango, basi mara moja anakwenda kuahirisha kutokana na maneno yako ya kumtia moyo kijana. Nikushukuru sana.
Asante pia, nashukuru.
Mtazamaji wa PHINU Media ambaye ulikuwa unanifuatilia sasa, nilikuwa na kijana hapa ambaye aliamua kuamka na kuachana na fikra za kuajiriwa na akaamua kujiajiri mwenyewe. Huyu si mwingine ni kijana Lusesa, na ametuambia mengi kubwa zaidi ambalo wewe kijana unatakiwa uishi nalo na ulikumbuke katika safari yako yote, ni kwamba usikate tamaa. Jina langu ni Josephine Geoffrey. Mpaka wakati mwingine, bye bye.